Na kutoa mbali na kuleta hapa. Ebo, chukua hii wako SBN. Tunaanzia hapa. Ni katika familia ya mzee mmoja akiitwa Chief Williams, na leo alikuwa na kikao na familia yake. Huyu mama ni mke mkubwa wa Chief Williams, anaitwa Agnes, na mtoto wake akiitwa Tokumbo. Na huyu mama ni mke wa pili anaitwa Angela, ambaye aliwahi kuwa secretary wa Chief Williams, lakini alichepuka na kuzaa naye mtoto mmoja akiitwa Obina. Hivyo Obina na Tokumbo ni mtu na mdogo wake. Nimewaita hapa, nadhani ni muda sahihi wa kufahamiana kama familia. Kwa hiyo baada ya miaka yote kupita, leo unaniita hapa ili tuzungumze na mwanamke aliyenisaliti akaniibia mume mpaka akazaa naye mtoto. Tokumbo anauliza, wewe mama umeijia nini hapa? Sijalazimishwa kuja hapa, ni baba yako ndio katuita. Kwa hiyo baba, hii ndio siri uliyokuwa ukificha miaka yote. Wa kijana, mwanangu sio siri, nyamaza kabisa. Hebu mtulie, inapaswa tuongee kama familia. Familia ipi? Hebu toa mbwa wako nje. Obina anamuuliza mama yake. Kwa hiyo mama, kumbe baba ana familia na hukuwahi kuniambia kuwa kama mimi ni mtoto wa nje. Ilikuwa ni kwa ajili ya kukulinda, sikutaka aibu mwanangu. Obina anaona mambo yanakuwa mengi, anaamua kuondoka. Mama yake anamfuata kwa nyuma. Kufika nje, Obina haelewi kabisa. Mama, kwa nini kuniambia kama mimi ni mtoto wa nje wa Chief Williams? Na ulisema uliwahi kuwa sekretari wake. Ndiyo, nilikuwa sekretari wake, lakini alinioa kwa ndoa ya kimila na kunifanya kuwa mke wake wa pili. Lakini kwa nini mama ulibeba mimba na mume wa mtu? Wewe uelewi mwanangu. Chifu alikuwa ananipenda sana na hata mpaka sasa ananipenda. Mama, nyamaza kabisa. Lakini Obina, wewe ndio ulisema unataka kumuona baba yako, ndio maana tupo hapa. Ndio nilitaka kumuona, lakini sikujua kama mimi ni mtoto wake wa nje. Obina, funga mdomo wako. Wewe ni mtoto halali wa Chief Williams na Chifu anataka tuwe karibu naye kama familia. Unajua nini mama? Siwezi kuendelea na haya maigizo. Obina anaamua kuondoka. Leo Tokumbo yupo na jamaa zake, ni kunywa pombe tu na wanawake. Basi jamaa zake ni kumpa sifa tu, lakini wakati huu mhudumu anakuja na kumpa bili. Tokumbo anatoa kadi ili kulipa. Mhudumu anamwambia kadi yako haina pesa. Jamaa zake wanaanza kushangaa tu. Tokumbo anampigia simu mtu wa benki, anapatiwa taarifa kuwa baba yake amezuia pesa zisitoke mpaka awasiliane naye. Tokumbo anawaomba rafiki zake walipe hiyo bili, atarudishia pesa zao kesho. Basi jamaa zake kusikia hivyo wanaamua kuaga na kuondoka. Tafadhali kaka, unapaswa kulipa bili yako. Ina maana leo nimekuwa mgeni hapa, meneja wako yuko wapi? Mwambie nitalipa kesho. Samahani kaka, hiyo haiwezekani, unapaswa kulipa bili yako saizi. Hivyo binti, unaelewa unaongea na nani? Kaka, usipolipa saizi nitaita mlinzi. Basi Tokumbo anajaribu kupiga simu za hapa na pale ili apate pesa, lakini hakuna anayepokea simu. Mlinzi anakuja na kumkamata. Huku nyumbani Chief Williams yupo mezani, anamuita binti wa kazi aitwaye Clara. Anafika na kumuuliza kama amemwona Tokumbo toka jana usiku, lakini Clara anamwambia hajamuona kabisa. Basi Chief Williams anaomba apatiwe chakula, lakini muda si muda Tokumbo anaingia ndani ya nyumba kwa jazba, anaanza kumgombeza baba yake. Kwa nini uzuie akaunti yangu? Ni kwa sababu gani? Basi mwanangu, kaa tuongee. Tuongee nini? Baada ya kuzailika huko unaniambia tuongee? Nimenyang'anywa simu, funguo za gari, mpaka vidani vyangu. Sasa hii nini maana yake? Nimeamua kuzuia hizo pesa kwa sababu pesa zangu unazitumia kufanyia starehe ya pombe na wanawake. Hebu jitazame ulivyo, ndivyo unapaswa kuwa kwenye maisha yako. Hatimaye leo ndio unaona umuhimu wangu. Maisha yangu mimi ndio naweza kuchagua niishi vipi, kwa sababu mimi sio kama wewe. Tokumbo, usinipazie sauti kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo unadhani utafanya nini wewe mzee? Wakati mabishano yanaendelea, mama yake anafika. Tokumbo, kuna shida gani? Na pia jana hujalala nyumbani na hukutoa taarifa wala hukupiga simu kwa mtu yoyote. Mshukuru mmeo kwa yote, kwani ndiye aliyekufanya ulale nje. We mzee, hakikisha pesa zangu zinarudishwa kwenye akaunti yangu, la sivyo unanijua nitashusha mbingu hapa ndani. Kisha huyo anaondoka. Baba na mama wanabaki wakijadili pasipo kupata majibu. Huku nyumbani Obina yupo na rafiki yake akiitwa Zikora. Zikora anamsimulia hadithi fulani ya familia ya paka, lakini Obina mawazo yake yapo mbali, anampiga na mto. Obina anashtuka, shida nini? Mbona upo kimya toka nimefika hapa? Kama hutaki niwe hapa, wacha niondoke. Hapana Zikora, usiondoke. Sasa shida nini? Mbona hauko sawa? Unajua leo nilienda kumuona baba yangu. Oh, mbona hii ni habari njema? Ni miaka sasa imepita, ulikuwa ukiongea naye tu kwa simu. Lakini Obina hataki kabisa kuwa karibu na baba yake. Zikora anamwambia, hebu nifanye mimi kuwa sehemu ya familia yako, akimaanisha awe mchumba wake na Obina. Lakini Obina hata ajiongezi, anabaki kumwambia, wewe mama yangu ndio familia mliobaki kwangu. Obina, natamani kuwa zaidi ya familia. Kumbuka nilihama chuo kuja huku kwa ajili yako mpaka sasa. Zikora, unamaanisha nini kuwa unataka kuwa zaidi ya rafiki? Mimi na wewe ni zaidi ya marafiki. Wewe ni kama dada wa damu kwangu. Zikora anaona Mambo yasiyo mengi, anamwambia sawa, nimekuelewa. Usiku huu nyumbani kwa Chief Williams yupo na familia yake mezani wanapata chakula. Anamwambia natamani tupige picha ya familia, ni wazo zuri, nitapanga ratiba kisha nitawafahamisha Angela na mwanae wajumuike pamoja na sisi, ambaye Angela ndio mama yake na Obina. Tokunbo anadakia, hivi kwa nini unalazimisha sana hawa watu kuwa karibu yetu? Wewe unatengeneza wakati mgumu wa mimi na mama kukusamehe. Mwanangu, jina langu naitwa Tokunbo, usiniite mimi mwanao. Ulipoteza haki ya kuniita mwanao toka ulipoamua kumsaliti mama yangu. Mama anamwambia Tokunbo, ni sawa mwanangu, basi acha kumpazia sauti baba yako. Mume wangu, kijana yupo sahihi. Unajua kuna baadhi ya mambo si ya kulazimisha. Hapana, siwezi kukubali familia yangu ikagawanyika. Angela na mwanae ni sehemu ya familia yangu. Nyie kama mtalizia ama kukataa haitobadili kitu. Chief Williams, ni bora ungeendelea kutunza hii siri uliyoitunza miaka yote, kwa sababu sitoweza kuwakubali kabisa. Baada ya maneno haya, Chief Williams anapata mshtuko na kuanguka. Maskini chifu. Basi Agnes mke wa chifu anaanza kuhangaika hapa na pale, lakini Tokunbo amepigwa na mshangao, haelewi hata afanye nini. Lakini upande wa pili mama Obina akaja kumuona mwanae, lakini anaonekana haiko sawa. Obina anamuuliza, mama, uko sawa kweli? Obina, baba yako amefariki. Obina anashtuka, unasemaje mama? Kumbe Chief Williams baada ya ule mshtuko alifariki. Ni baada ya siku kadhaa, leo Zikora anatokea supermarket, lakini mlangoni kuna jamaa anampamia. Basi kunakuwa na lumbano baina yao. Muda huo Tokunbo anafika na kumwambia huyo jamaa aombe msamaha. Basi jamaa kwa uoga anaomba msamaha na kuondoka. Zikora anamwambia asante kwa kunisaidia, usijali, naitwa Tokunbo, naitwa Zikora. Vipi, naweza kukupa lifti? Sawa, haina shida. Zikora anapata lifti ya usafiri. Huku tunamuona mdada huyu akiitwa Diane, ni rafiki yake na Zikora na wanaishi pamoja. Basi alikuwa akichungulia dirishani akitazama ni nani kamleta Zikora kwa gari. Zikora kuingia tu, umbea unaanza. Ni nani huyo kaka mzuri aliyekuleta na gari leo? Hata simfahamu, kanisaidia tu mahala, kuna mtu alinisumbua ndio akanipa lifti mpaka hapa. Huyu kaka ni mzuri jamani. Basi Zikora ni kucheka tu, ila natumai umempa namba, si ndio? Hajaniomba namba mimi, najua amekuomba ila umemnyima, angeniomba nisingemnyima. Basi wawili hawa utani unaendelea. Leo Zikora akiwa ameketi sebuleni, lakini anaonekana akiwa na mawazo sana. Diane anafika na kumuuliza, mbona hauko sawa? Diane, Obina hapokei simu zangu kabisa toka asubuhi, labda amepata mchumba na anahitaji usiwe karibu yake. Unachekesha, Obina hawezi kupata mchumba na asiniambie. Sasa sikwambie wewe kama nani? Wewe ni ndugu yake? Basi Diane anaendelea kumtania Zikora. Upande wa pili Tokunbo leo yupo na rafiki zake. Basi wanamsifia sana Tokunbo na kujipangia ratiba mbalimbali za kutoka kwenda kula bata. Hivi Tokunbo, unajua saizi wewe ni mtu mkubwa sana, mtoto wa marehemu tajiri Chief Williams, na maanisha pesa inaongea. Lakini Tokunbo yupo kimya tu. Tokunbo, mbona ongei? Tokunbo anawaambia, kwa hiyo nyie hapa hakuna zaidi mnachowaza ila pesa tu, hakuna hata anayewaza kunipa pole kwa kufiwa na baba yangu. Basi wanaanza kujingatangata tu, unajua haya ni maisha tu, tunapita tu. Nyamazeni! Hivi mnakumbuka mlichonifanyia mara ya mwisho? Mlinikimbia mkakataa kulipa bili. Sasa leo na mimi nitalipa nilichotumia tu, na nyie mtalipa mlichotumia pia. Anamuita mhudumu, analipa bili yake kisha kuondoka. Wanabaki njia panda, maana wote hawana pesa. Baada ya kufika kwenye gari anataka kuondoka, pembeni anaona kibanio cha nywele cha Zikora. Basi anakumbuka ni ile siku aliyompa lifti, itakuwa alisahau. Anaamua kwenda kumpelekea. Kufika anapokelewa na Zikora. Zikora anauliza, mbona umekuja mpaka huku leo? Kuna nini? Nimekuletea kibanio chako cha nywele ulikisahau kwenye gari. Asante, lakini kwa nini umepoteza mafuta mpaka huku kuleta hiki kibanio? Usijali, pia nilikuwa nimekumisi sana, nilihitaji kukuona rafiki yangu. Basi nadhani imekuwa mwanzo mzuri wa urafiki wetu. Lakini Zikora anamwambia Tokunbo, unaonaje nikutoe out kama malipo ya kuniletea kibanio changu cha nywele? Basi Tokunbo bila hiana anakubali. Basi Zikora anaenda kujiandaa. Leo Obina anaonekana kurejea nyumbani na kumbe alikuwa safari, lakini wakati huo anaongea na mama yake kwenye simu akimpa taarifa ya ujio wake, kisha anakata simu. Lakini wakati huo Zikora naye anafika, anamuuliza, mbona ulikuwa kimya muda wote, hata kupokea simu yangu tu ilikuwa kazi? Sio hivyo Zikora, mwenzio baba yangu amefariki. Basi Zikora kusikia hivyo anasogea, anamkumbatia Obina huku akimliwaza. Ni baada ya siku kadhaa toka Chief Williams afariki. Leo familia zote mbili zipo kwenye kikao na mwanasheria juu ya mgawanyo wa mali zote za marehemu. Mwanasheria anasema kutokana na maelezo ya marehemu Chief Williams alisema, nitakapokuwa ninasoma huu ujumbe familia zote mbili ziwepo hapa, na kama hamtojali nitaomba nisome moja kwa moja ujumbe huu. Ujumbe unaanza kwa kusema, mimi Chief Williams, huu ndio ujumbe niliowaachia. Kwanza, mke wangu mkubwa Agnes atamiliki nyumba zangu zote pamoja na pesa na ila milioni 250 ikiwemo na mali pamoja na uwekezaji Nilitumia majina yake. Kwa mke wangu wa pili Bi Angela atapatiwa naira milioni 150 na kiwanja ambacho tayari niliandika majina yake. Kwa wanangu ni wapendao, sijawaachia mali tu, bali muhimu zaidi ni uwajibikaji. 50% ya kampuni itakuwa ni ya kijana wangu Obina, na ndiyo atakuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni. Haiwezekani Mr. Tokumbo, naomba uniache nimalize. Kwa kijana wangu Tokumbo ninaacha mali zote zingine kihalali. Mali hizi zitawekwa kwa amana. Lazima kwanza Tokumbo afanye kazi chini ya Obina mpaka pale bodi na wadhamini watakapojiridhisha kuwa anaweza kusimamia, na mpaka hapo atakuwa akipokea posho tu kila mwezi, na akishindwa kutimiza majukumu yake hisa zake zote zitapelekwa kwa watu wenye uhitaji maalum. Basi Tokumbo anapiga makofi kwa dharau. Angela, hatimaye umefanikiwa tena. Hiyo inahusikaje na mimi? Yes, ndio ameandika urithi, ni kwa sababu ulikuwa na mahusiano naye. Hivi unasubutu vipi kuniambia hivyo, panya mdogo wewe? Mwanasheria anaamua kuamua ugomvi. Anamwambia Tokumbo, kama hujaridhika na maamuzi ya baba yako, naomba uende ukafungue kesi. Agnes anamwambia Tokumbo, tulia. Lakini Obina anasema, siko tayari kugombania mali, mimi sihitaji hizo mali. Mwanasheria anasema pia chifu alijua utakataa, na alisema iwapo utakataa basi mali zake zitaenda kwa watu walioweka hisa zao kwenye kampuni. Ni baada ya kutoka kwenye kikao jioni hii, mama anamuuliza Obina, mwanangu, ulikuwa unamaanisha nini kusema uhitaji kila kitu? Mama, nahisi sistahili kumiliki hivi vitu. Hebu mama fikiria, umeingilia familia ya watu na kuiharibu, hawezi kutukubali. Hiyo ndio sababu inakufanya ukatae urithi wa baba yako. Mama, mimi kiufupi sihitaji matatizo kabisa, lakini mwanangu, hii ni kwa ajili ya maisha yako ya kesho. Kwa hiyo mama, kumbe wewe unafanya haya yote kwa sababu ya maisha yangu ya kesho, mpaka ukamua kuiba mume wa mtu ili tupate utajiri. Hebu nyamaza we mtoto. Chifu alikuwa ananipenda sana, ndio maana alinioa. Babako alikuwa hana amani kabisa kwenye ndoa yake, ila aliponipata mimi alikuwa ni mtu mwenye furaha wakati wote. Namkumbuka sana chifu. Sikia mama, njia pekee itakayonifanya kuukubali urithi huu ni pale nitakapoona kuna amani kati yetu na familia ya kina Tokumbo, na nadhani ndicho kitu ambacho hata baba alikuwa akikitamani sana. Huku tunamuona Zikora na Diane wakiwa nyumbani, lakini Zikora anaonekana kuchati sana kwenye simu. Diane anamuuliza, ina maana Obina bado hajajibu meseji zako? Hapana, sio Obina, ni Tokumbo. Toka asubuhi hajanijibu jumbe zangu kabisa. Tokumbo ndo nani? Au unamaanisha yule kijana mzuri aliyekuleta ile siku? Ndiyo, ni yeye. We, si ulisema hamkupeana namba? Sasa imekuwaje tena? Ndiyo, ila juzi alikuja kuniletea banio langu la nywele, nilisahau kwenye gari yake. Unasemaje? Ina maana huyo kaka alikuja hapa? Basi Diane anafurahi kusikia hivyo. Unajua hivyo ndivyo nilikuwa nataka. Achana na Obina, mmekaa miaka na miaka, anakuangalia tu kama dada, hana muda na wewe, na wakati wewe unampenda. Sasa umepata mbadala wake. Hapana Diane, huyo ni rafiki yangu tu, mimi nitaomba mpaka awe mchumba wako. Leo Obina amekuja nyumbani kwao Tokumbo ili kuomba msamaha. Obina anatafuta amani. Clara anakuja na kumuuliza ampatie kinywaji gani. Obina anamwambia maji tu yanatosha, na kisha Clara anamletea. Kabla hajanywa maji inasikika sauti, unafanya nini hapa? Kumbe ni Tokumbo. Anamwambia nimekuja ili tuongee, unajua sisi ni ndugu, hatutakiwi kugombana kama ambavyo baba alitamani tuwe na amani. Kwa hiyo baada ya mama yako kuchepuka na baba yangu na kuharibu ndoa ya mama yangu, ndio unakuja hapa? Tokumbo, hatuwezi kubadili yaliyopita, ndio maana niko hapa kuomba msamaha kwa kila kitu ambacho mama yangu alifanya. Lakini Tokumbo anakataa kabisa ule msamaha. Obina akiwa nyumbani, mama yake anafika kwa hasira, anamuuliza kwa nini ulienda kuomba msamaha na wakati wewe ni mtoto wa chifu na una haki zote kama mtoto? Mama, labda ujaribu kunielewesha wewe, nini maana ya familia pasipo upendo? Sikia Obina, chifu mwenyewe alikupenda, ndio maana alikupa sehemu ya mali zake. Sasa nini kingine unachokihitaji kama mali umepewa? Unajua mama, hilo tu ndio tatizo lako, hujali utu kabisa, ila unajali mali tu. Kwa nini usiende ukaombe msamaha kwa Agnes? Hata dunia ipinduke, siwezi kwenda kuomba msamaha kwenye hiyo familia. Na kiufupi, nimefika mwisho na hiyo familia yako, fanya wewe kama unavyoweza. Mama huyo anaondoka. Usiku Zikora na Tokumbo wanarejea kutoka matembezini. Zikora anamshukuru sana Tokumbo, lakini Tokumbo anamwambia mimi ndio napaswa kukushukuru. Unajua umekuwa mtu mwema sana kwangu, na pia muda wote ninapokuwa na wewe nahisi mawazo yangu yote yanaisha. Kama hutojali waweza niambia hayo matatizo. Usijali, nitakwambia siku nyingine, lakini nikuombe kitu na ninaomba usinikatalie. Usijali, niambie. Ninaomba unifollow back kwenye akaunti yangu ya Instagram na jina langu la Instagram ni ziki_aura. Kisha wanaagana. Zikora anashuka na kuondoka. Tokumbo akiwa chumbani anaanza kuangalia Instagram ya Zikora, na katika pitapita anakutana na posti Zikora akiwa na Obina. Basi anaanza kuongea mwenyewe, Obina, nitahakikisha na kuangusha na nitaharibu kila kitu unachokipenda. Je, nini Tokumbo atakifanya? Tuendelee kutazama. Huku Obina yupo na Zikora. Obina anajaribu kumwelezea hali ilivyo toka baba yake amefariki. Anapambana kutafuta amani na ndugu zake, lakini hawaelewi, mpaka mama yake naye amemchukia. Lakini wakati huo Zikora anapigiwa simu na Tokumbo, anapokea. Tokumbo Anamwambia ajiandae, jioni atakuja kumchukua watoke kidogo. Kisha Zikora anakata simu. Obina anamuuliza ulikuwa unaongea na nani? Nilikuwa naongea na rafiki yangu. Kisha anaaga kuondoka. Obina anashangaa, mbona Zikora ameanza kubadilika? Nilijua leo utalala hapa. Zikora anamwambia natakiwa kuwa mahala, kisha anaondoka. Huku Tokumbo kama alivyoahidi amekuja kumchukua Zikora, lakini leo kaja na ua. Zikora baada ya kujiandaa anatoka na kumkuta Tokumbo sebreni, anapatiwa lile ua. Tokumbo anamsifia sana, leo umependeza, asante. Lakini wakati wanataka kutoka, Diane huyu hapa. Diane huyu ni rafiki yangu anaitwa Tokumbo. Basi wanasalimiana, kisha Diane anawacha na kwenda chumbani, kisha wawili hawa wanaondoka. Ni baada ya kufika out, Zikora anasifia mazingira ni mazuri. Zikora anauliza, ile siku kwenye gari uliniambia una matatizo, unaweza ukaniambia hata kiasi? Zikora, wewe ni binti wa tofauti sana, hongera kwa hilo, ila hili swali nitakujibu siku nyingine. Leo Tokumbo yupo na Obina nyumbani. Tokumbo anamwambia, nashukuru kwa kuitikia wito wangu na kufika. Nimekuwa mkali kwa muda mrefu sasa, lakini nimetambua yaliyotokea huko nyuma kati ya wazazi wetu hayakuwa makosa yako. Hivyo basi nitarejea kazini na kufanya kazi kwa bidii kama maelekezo ya baba yanavyosema. Obina anafurahi sana kusikia vile, maana ndio kilikuwa kilio chake cha muda mrefu kuona amani baina yao. Lakini maswali yanabaki kwetu, je, Tokumbo anamaanisha katika hili ama kuna mpango anaotengeneza? Tuendelee kutazama. Kisha Tokumbo anamwita Clara na kumwambia aende andae chakula kizuri kwa ajili ya Obina. Usiku huu Tokumbo yupo na mama yake, anamweleza habari nzima ya kurejea kazini na kuwa amemsamehe Obina. Basi mama anafurahi kusikia taarifa hizo, kisha wanakumbatiana. Asubuhi ya leo ofisini kumechangamka. Mwanasheria anamtambulisha Obina kama mkurugenzi na Tokumbo kama msaidizi wake mbele ya bodi ya kampuni. Kisha Obina anasimama na kusema maneno mafupi, naitwa Obina, ni mtoto wa pili wa marehemu Chief Williams, na hapa nipo kuhakikisha tunaendeleza maono ya baba, na vipaumbele vyangu ni rahisi sana: kuimarika, kuimarisha, kukuza na kuendeleza kampuni. Na imani tukifanya kazi hii kwa pamoja kwa kushirikiana na kaka yangu Tokumbo, tutaifikisha kampuni kwenye mafanikio. Tokumbo naye anasimama, anaanza kwa kusema, nawashukuru wote na ninakubaliana kabisa na maono ya Obina, hivyo tuwe tayari kuipeleka kampuni katika viwango vya juu. Na nimalize kwa kusema kampuni ya mzee ipo kwenye mikono salama. Basi watu wote ni kupiga makofi tu. Huku nyumbani Zikora anatokea shopping. Dani anamuuliza, kakupeleka shopping leo nani? Tokumbo ndio kanipeleka. La Zikora anaonekana leo kuwa na furaha sana, tofauti na siku zote kabisa. Unajua Dani, nimeamini maneno yako, nahisi nimeanza kumpenda Tokumbo. Si unaona hatimaye maneno yangu yameanza kutimia. Nilijua tu lazima iwe hivyo. Unajua Dani, kuna muda natamani nafasi hii ndio ingekuwa kwa Obina kunipenda. Hebu achana na Obina, umeshapata mwanaume anayekufanya utabasamu, alafu bado unaongea habari za Obina. Hebu achana naye, atajionea mwenyewe. Lakini vipi, ameshakuomba uwe mchumba wake? Hapana, lakini simu zake na mitoko inaonyesha wazi ananipenda japo hajaniambia. Basi humu ndani watu ni vicheko tu. Huku Obina ametokea kazini, kufika ndani anamkuta mama yake. Mama, umekuja muda gani na mbona bila taarifa? Mama anamuuliza habari za kazi. Njema mama, unaonekana hauko sawa au bado unanichukia hivi? Unajua mimi ndio mzazi wako pekee niliyebakia. Unajua mama, saizi mimi na Tokumbo tumeshayamaliza, hivyo hata wewe ulipaswa uende kwa Agnes umombe msamaha. Simwamini huyo mama, na wewe unapaswa usimwamini Tokumbo. Mama, Tokumbo ameanza kubadilika. Obina, unapaswa kuwa makini sana, maana Tokumbo anajaribu kulipa kisasi cha mama yake. Mama, mimi ninachohitaji ni amani tu. Kisha Obina anaelekea chumbani. Leo Tokumbo yupo na Zikora wakiwa wametoka out. Zikora anauliza, mbona mara zote ukiniona huo unakuwa na tabasamu na furaha pia, labda kwa sababu ya uzuri wako. Tokumbo, mpango wako ni nini juu ya haya yote? Mpango wangu ni kukufanya uwe karibu zaidi na mimi. Zikora anaamua kubadili mada. Nashukuru kwa leo, nimefurahi, tumekuwa na wakati mzuri, hivyo wacha niende nikapumzike. Basi wanaagana, kisha Zikora anashuka na kuondoka. Huku kwa Obina panaanza kuchangamka. Zikora anafika na kumkabidhi nyaraka zake, kisha anataka kuondoka. Obina anamzuia, hivi kweli Zikora unataka kuondoka? Ndiyo, ulizani nitakaa kufanya nini? Hivi hujiulizi? Mara zote unakuwa busy tu, huna hata muda wa kukaa kuniuliza wala kuongea na mimi. Unajua Zikora, toka nimerudi ofisini kwa mzee nimekuwa na mambo mengi na yanapaswa kuyaweka sawa. Subiri, subiri, subiri Obina, kwa nini umekuwa mbinafsi? Unarudi kazini pasipo kuniambia? Sio hivyo Zikora, mambo yalikuwa haraka sana, ndio maana sikukwambia. Obina, kama unapata muda wa kunipigia nikusaidie kazi, ila unakosa muda hata wa dakika moja kuniambia, au unahisi mimi nakosa marafiki wengine? Zikora anaamua kuondoka. Asubuhi ya leo hapo ofisini Obina kuna nyaraka anaitafuta haionekani. Wageni hao wanauliza kipi kinaendelea? Kuna nyaraka muhimu sana kwa ajili ya kikao hiki, ila siioni. Nilikuwa naomba kikao hiki tukifanya wakati mwingine. Hiyo haiwezekani Mr. Obina, tumekaa hapa kwa takriban saa nzima, hata baba yako hakuwahi kuwa mzembe kiasi hiki. Lakini Tokumbo anatokea na kusema hakuna haja ya kuahirisha kikao hiki, nyaraka mnayohitaji ninayo hapa. Anawapatia Na wakati wanaisoma anawaambia, mtusamehe kwa kuwachelewesha, na kama mnavyoona kampuni ya Chief Williams bado ipo katika mikono salama. Tunashukuru sana Mr. Tokumbo kutusaidia katika hili. Wakati huo Obina hana tena cha kuongea. Tokumbo anaonyesha dhahiri anataka kulipa kisasi. Obina anauliza, hizo faili umezitoa wapi? Oh, tuseme tu kwamba hizo faili zilikuwa kwa mtu mzembe aliyeshindwa kuzihifadhi. Tokumbo, mimi sio mzembe, hizo nyaraka zilikuwa hapo ofisini kwangu, au ulikuja kuzichukua? Tulia kijana, muhimu tumeokoa hiyo kazi. Kumbuka ulivyosema unataka kuifikisha kampuni hii mbali, inapaswa upambane, maana sitashangaa kuona unatolewa nje ya kampuni. Je, Tokumbo anapanga kufanya nini? Maskini Obina anaanza kupitia wakati mgumu. Leo Obina amekuja kumtafuta Zikora nyumbani. Naona leo umeamua kuja kutuona baada ya siku zote hizo. Kweli ni muda mrefu, lakini vipi nimemkuta Zikora hayupo, ametoka. Vipi ameenda chuo? Hapana, kwa jinsi alivyotoka amevaa inaonyesha ameenda kuonana na mchumba. Mbona kama hii taarifa imekushtua? Ila kama hutojali unaweza ukamsubiri. Hapana, utamwambia tu nilipita. Lakini inaonekana Diane ameanza kumpenda Obina. Anamwambia, kwani humu ndani hujaona binti mwingine? Obina anapotezea na kuamua kuondoka. Leo Tokumbo kamleta Zikora kupata chakula. Wakiwa wanaendelea kupata chakula, Zikora anamuomba Tokumbo amweleze kuhusu maisha yake, familia na kazi. Baba yangu alishafariki, hivyo ninaishi na mama yangu. Oh, pole sana. Vipi, hauna ndugu yeyote? Nina mdogo wangu wa kambo. Yupo wapi? Hilo sio la muhimu kuongelea. Kama hutaki nikuulize, mbona unanijibu? Hivi unaweza ukaachana hayo tukaendelea kula? Zikora maneno yanakata kabisa. Basi wanaendelea kula. Baada ya kutoka out, wapo ndani ya gari. Tokumbo anamuuliza Zikora, mbona upo kimya? Kwa nini muda ule ulikataa kumwongelea mdogo wako? Unajua kuna baadhi ya ndugu ni kama wanyama. Unajua mimi wakati nakuwa sikuwahi kuwa na ndugu, hivyo nilikuwa nikikaa na midoli tu, ilinipa wakati mgumu sana. Lakini baada ya kukua nilipata rafiki wa kiume, ndio mtu pekee anayenipa furaha kwa kila kitu. Hivyo Tokumbo, jitahidi utatue mgogoro wako na mdogo wako kabla muda haujaleta madhara. Lakini Tokumbo hataki kuelewa, ameshapanga kulipa kisasi. Kisha wanaagana. Zikora anashuka ndani ya gari. Baada ya kufika ndani anapokelewa na umbea. Hivi unaweza kuamini Obina alikuja leo kukuona? Ni vizuri kama alikuja. Ndio hivyo tu najibu. Au mmegombana? Hapana, unajua Diane, mimi kwa sasa nimechoka kumchagua mtu ambaye hatufanani mawazo. Yeye kama anatafuta mchumba atafute tu. Kitu ninachohitaji kwa sasa ni kitanda tu nilale, maana nimechoka sana. Kisha anaenda chumbani. Leo huku hapakaliki, kuna upotevu wa fedha zinazoonekana. Aliizinisha Obina, japo yeye anakataa hakufanya hivyo. Viongozi wa bodi wamekuja kumuomba aache nafasi yake na kumpa Tokumbo kwa muda ambao upelelezi utakuwa ukifanyika kubaini nani amehusika. Bila hiana, Obina maskini anakubali kuachia hiyo nafasi, lakini ameshagundua kila kitu kinachoendelea ni mchezo uliofanywa na Tokumbo. Baada ya kutoka ofisini, anakuja moja kwa moja kwa Tokumbo, anamkuta akiwa sebreni anapata juisi taratibu. Tokumbo, umefanya nini? Tokumbo kwa dharau, nimekunywa chai. Hivi unahisi hapa natania? Unajua mali za baba ziko matatizoni, kwani mimi ndio nilitia saini ya kuruhusu pesa zitoke? Kwa hiyo kumbe unajua kila kitu Tokumbo, na ndio maana umefanya haya. Wewe ndio mjinga unaisaini nyaraka bila kukagua. Hivi kwa nini unafanya haya yote Tokumbo? Umekaa hapa kama vile sio mkosaji. Wewe ni mjinga mmoja tu, ndio maana tabodi ikaona hufai kuwa kwenye hiyo nafasi. Obina kusikia anaitwa mjinga akaona hii dharau sasa, akamsukuma Tokumbo. Basi ikawa ugomvi tu hapa ndani kidogo hivi. Clara huyu akaja ili kuamua ugomvi. Mama yake Obina baada ya kupata taarifa za ugomvi leo amekuja kwa Agnes, mama yake Tokumbo. Basi hapa ndani moto unawaka, mwambie mwanao akome kabisa kumfuatilia mwanangu. Agnes naye labda muonye mwanao ambaye ni mwizi. Tena nisisahau, wewe ulikuwa mwizi ndio maana uliniibia mume, na hisi hata Obina amerisi kwako. Basi majibizano yanaendelea baina yao mpaka Agnes anaamua kumfukuza Angela. Ni baada ya siku kadhaa leo Tokumbo yupo na Zikora wakiwa wanapiga stori mbalimbali, lakini Zikora anamuuliza, vipi Tokumbo, mmeshasameheana na mdogo wako? Siwezi kumsamehe, nahitaji kumuumiza kama alivyoniumiza. Kwani nini kilitokea kati yenu? Aliniumiza tu, ndio sababu hutaki kumsamehe, na hapa nipo kwenye mkakati wa kulipa kisasi. Labda kama kuna swala jingine tofauti tuweza ongea. Tokumbo, we ni mtu mzuri, hivyo upasi kufanya malipizi. Zikora, ni kwa sababu hujui kitu. Huyu mtu amechukua kila kitu kwangu. Hajachukua kila kitu, mpaka sasa bado unaishi, unapumua. Zote hizo ni ishara kwamba hajachukua kila kitu. Tokumbo anaamua kuwa mpole, huku Obina anashindwa kuvumilia. Anaamua tena leo kuja kumtafuta Zikora. Diane anamwambia hayupo, ameenda mtoko. Sasa mbona hapokei simu zangu wala kujibu meseji? Nimepata wasiwasi. Zikora yupo salama kwa sababu najua aliyetoka naye. Kwani ametoka na nani? Ni kijana fulani ambaye na rafiki yake mpya, wamekuwa wakitoka mara kwa mara, na ninadhani ungemwacha tu kwa sasa, maana Zikora anampenda sana huyu kaka. Hivyo na unaweza ukaangalia hapa ndani, huenda akawepo mtu mwingine anayekufaa. Obina baada ya maneno yale anaamua kuondoka, huku Tokumbo anamwambia mama yake, nadhani mama, huu ni muda wa kuachana na yote yaliyopita, ikimaanisha nimemnyang'anya Obina kampuni, lakini je, ni kitu gani nitanufaika kama tukiendelea kugombana? Baada ya yote aliyonifanyia mama yake, unataka tuwasamehe? Mama, nadhani haya yalikuwa makosa ya baba. Naomba kama tunataka kumwenzi baba, hebu tutafute amani. Na nikawaza tuwaalike kula pamoja chakula cha usiku.
Mama kusikia maneno haya, moyo wa msamaha unarejea. Tokumbo, sasa umekuwa mwanangu, hata baba yako huko aliko anajivunia sana jinsi ulivyobadilika. Swali, je, Tokumbo anamaanisha katika hili au kuna jambo amelenga kulifanya? Tuendelee kutazama. Baada ya muda, Agnes yupo na Angela, mama yake Obina. Anamwambia Angela, nimekuita hapa kwa sababu sihitaji kuendelea kuwa na kinyongo juu yako na Obina. Nadhani hiki ni kitu ambacho chifu alikuwa akipambania sana, cha sisi kuungana kama familia moja. Hivyo yaliyopita yamepita na sasa ni muda wa kumwenzi chifu kwa kile alichokuwa anakihitaji baina yetu. Mamake Obina kusikia hivyo anataka kupiga magoti. Agnes anamzuia, anamwambia simama ukae. Na kuhusu Obina na Tokumbo, hao ni watoto, hawana makosa, sisi ndio wenye makosa. Kingine, naomba kualika rasmi wewe na Obina kesho kwa ajili ya chakula cha usiku. Nadhani tutapata muda wa kuongea mengi zaidi. Agnes anashukuru sana, kisha wanakumbatiana. Angela anaamua kuja kwa Obina moja kwa moja. Anafika na kumwambia, nimetoka kwa Agnes, aliniita na amenisamehe. Na sio hivyo tu, nimeongea na mkuu wa upelelezi aliyekuwa rafiki wa baba yako na amesema atashughulikia swala lako na utarudi kazini. Na sio hivyo tu, kesho wameandaa chakula cha pamoja cha usiku. Mama, hizi ni habari njema sana, lakini na mimi pia nina habari njema. Leo naenda kumwambia Zikora awe mchumba wangu. Mama anafurahi sana na kumkumbatia mwanaye. Je, Obina atakubaliwa? Tuendelee kutazama. Muda huu Zikora ameitwa na Tokumbo nyumbani. Anafika, wanasalimiana, kisha anaketi. Zikora anauliza, mbona leo umeniita nije kwenu na si kawaida yako, nilitaka iwe tofauti kidogo na siku zingine. Tokumbo anaanza kueleza mesali zake. Zikora, umekuwa mwanga kwenye maisha yangu kwa miezi kadhaa sasa, sihitaji kuigiza tena kama rafiki. Kwa hiyo unamaanisha nini? Zikora, upo tayari kuwa mchumba wangu? Zikora bila kupoteza muda anakubali, kisha wanakumbatiana. Je, itakuwaje na Obina naye kapanga lake? Zikora kufika nyumbani, Diane anamuuliza, niambie basi, mbona una furaha sana? Diane, hatimaye Tokumbo ameniomba kuwa mchumba wake. Kwa hiyo umemjibuje? Nimekubali. Basi inakuwa ni shangwe tu humu ndani. Lakini Afra, Obina huyu hapa. Samahani Zikora, naomba kuongea na wewe japo kwa dakika moja tu. Obina, muda huu siwezi, labda baadaye. Naomba, jambo hili linahitaji niongee saa hizi. Sawa, niambie ulikuwa unasemaje? Obina naye anaanza kutoa mesari zake. Unajua Zikora, kwa muda sasa nilikuwa kama mjinga, kama kipofu. Umekuwa karibu na mimi kwa muda mrefu, lakini nilikuwa nakutazama tu. Najua unanipenda sana, naomba nafasi na mimi nikupende pia. Obina, usiseme hivyo, mwenzio tayari ni mchumba wa mtu mimi. Na hapa ndipo tunautimiza ule usemi unaosema ngoja ngoja yaumiza matumbo. Maskini Obina anajaribu kumbembeleza, lakini ndio kwanza Zikora anaamua kuondoka. Leo Obina yamemkuta. Usiku huu familia zote zipo mezani, wanapata chakula huku wakiongea mawili matatu. Si muda mlango unagongwa. Agnes anauliza, Tokumbo, kuna mtu ulimwalika leo? Samahani, sikuambia, nilimwalika mchumba wangu. Basi wote wanafurahi kusikia hivyo. Basi anaenda kumpokea. Nini kinaenda kutokea hapa? Zikora kufika uso kwa uso na Obina. Zikora, ina maana una mahusiano na kaka yangu? Zikora naye, ina maana huyu ni kaka yako? Tokumbo anaangalia tu, mpango wake umefanikiwa. Kwa hiyo Tokumbo, huu ndio ulikuwa mpango wako? Haya ndio malipizi ulikuwa unataka kuyafanya? Obina anaamua kuondoka. Zikora anamfuata kwa nyuma, huku mama anamuuliza Tokumbo, nini kinaendelea? Mama, tulia tupate chakula. Nitulie hivi? Sio wewe uliyesema tuwasamee Obina na mama yake? Kwa hiyo ulipanga kuwaita hapa na kuwadhalilisha mpaka na binti ambaye hana hatia. Mama, unajua sio vizuri kula na kuongea kwa wakati mmoja. Tokumbo, kwa hili huwezi kuwa sawa na mimi hata siku moja. Huku nje Zikora anaomba msamaha. Nisamehe Obina, sikujua Tokumbo ni ndugu yako. Hiyo haina maana kwa sasa, tayari upo naye kwenye mahusiano, hivyo endelea kumpenda. Lakini kumbuka nilikusubiri kwa muda mrefu, lakini hukuwahi kusema chochote. Kwa hiyo ni makosa yako. Kwa hiyo saizi amekuwa makosa yangu, sawa? Kisha Obina anaondoka kwa hasira kabisa. Maskini Zikora anabaki akimtazama tu. Baada ya kurejea nyumbani, anamwelezea Diane kila kitu kilichotokea. Diane, nilijua Tokumbo ananipenda, kumbe alikuwa ananitumia tu kulipa kisasi chake. Basi Zikora ni kulia tu. Diane anajaribu kumbembeleza. Leo Tokumbo amekuja kuomba msamaha kwa Zikora. Anamwambia, nilifanya hivi kumuumiza Obina na mama yake, lakini nimejikuta na kuumiza wewe mpaka mama yangu, hata mimi mwenyewe. Na leo ndio nimetambua nilikuwa nakosea, na nimeamini maneno yako kwamba kisasi sio utajiri. Tafadhali naomba unisamehe Zikora. Tafadhali Tokumbo, sina cha kusema, naomba uondoke. Zikora, nilikuwa nataka kulipa kisasi, nilitaka ujisikie kama mimi na mama tulivyoumia, lakini baada ya kukutana na wewe kila kitu kimebadilika. Tafadhali naomba unisamehe na kupenda Zikora. Maskini Zikora anaingiwa na huruma kiukweli, na yeye anampenda pia. Zikora anamuuliza, unanipenda kweli Tokumbo? Nakupenda maisha yangu yote na niko tayari kufanya lolote kuthibitisha hili. Muda huu Obina akiwa sebreni, si muda Zikora anafika akiwa amekuja kumwomba msamaha Obina, lakini Obina anamwambia kuwa muda huu si mzuri, labda wakati mwingine. Ila wakati wanaendelea kuongea, mara anaonekana Diane akiwa anatokea chumbani. Diane, unafanya nini hapa? Lakini kuangalia vizuri wamevaa sare. Diane, wewe si rafiki yangu? Hiki ninachokiona ni nini? Zikora, sijafanya chochote kibaya. Naelewa wewe unampenda Tokumbo na nilikuwa nampenda Obina na tupo pamoja kwa sasa kwenye mahusiano. Zikora anakosa neno la kusema. Leo Tokumbo amekuja tena Kumwona Zikora, anamwambia nimekuwa nikipiga simu zangu haupokei kabisa, kila kitu kiko sawa kweli? Zikora anamwambia Diane ana mahusiano na Obina. Mbona jambo zuri, kwani wewe unampenda Obina? Ndiyo nampenda, lakini kama kaka yangu, maana yule ni kama ndugu kwangu na Diane ni mtu wangu wa karibu, hivyo naona kama wamenisaliti. Kama walikuwa wanapendana wangeniambia tu. Zikora, kama unataka Obina awe na furaha, mwache awe na Diane. Basi Zikora anamuelewa Tokumbo. Muda huu Tokumbo amekuja kuomba msamaha kwa Obina. Kwanza kabisa nimesababisha ukasimamishwa kwenye kampuni kwa sababu nilitaka uumie, lakini kumbe nilikuwa nakosea. Hivyo basi nitaachia nafasi yako uje uendelee na majukumu yako kama baba alivyokuwa anahitaji. Pili, nimekuumiza sana kuhusu Zikora, pia naomba unisamehe. Nashukuru sana Tokumbo kwa kuyatambua haya na sina kinyongo kabisa, nimekusamehe. Lakini na swali moja, je, ni kweli unampenda Zikora? Ndiyo, nampenda kwa moyo wangu wote. Kisha wanasameheana na kupeana mikono na kumbato zito linafuata. Muda huu wa chumba mambo yameanza kunoga, ni kicheko tu huku akiangalia na kuperuzi peruzi kwenye mitandao. Lakini Diane anamwambia Obina, usije ukalipa kisasi kwa Zikora. Nampenda sana Zikora kama dada yangu, na leo nilikuwa na mazungumzo na Tokumbo na amesema anampenda sana Zikora, hivyo ninashukuru kwa sababu undugu na Zikora utaendelea. Basi Diane ni kicheko tu. Hatimaye leo familia zimeungana kwa upya, wanapata chakula. Agnes anasema baba yenu alitamani sana siku moja atuone tukiwa hivi kabla hajafariki. Angela naye anasema hata sasa yupo na sisi katika roho. Basi Obina anasema kwa kumwenzi baba naomba tutosi kidogo. Basi furaha inaendelea hapa ndani. Tokumbo naye anasema tukiwa tunaendelea hapo kuna jambo nataka kusema. Basi wote kimya kumsikiliza. Tokumbo anapiga magoti mwanaume kisha anatoa pete. Basi wote inakuwa ni shangwe tu. Zikora, umekuja kwenye maisha yangu wakati ambao sikutegemea na kunifanya kuwa mwanaume sahihi, na leo mbele ya mama zangu na mdogo wangu akiwa na mchumba wake, Zikora, upo tayari kuwa mke wangu? Basi Zikora bila kupoteza muda, niko tayari. Basi inakuwa ni makumbato tu huku ndani kwa kila mmoja, na hapa nakuacha na usemi unaosema bahati ya mwenzio usilalie mgongo wazi. Na ndipo mimi na wewe tunaishia hapa, si mimi si wewe, bali ni wao. Kwa pamoja tunajifunza. Tukutane tena wakati mwingine, na kama bado hujajiunga nasi hakikisha una subscribe ili kujiunga na kijiji hiki kinachokuja kwa kasi. Sabora TV.